Moja ya hizo. Kwa hivyo hebu tufungue mioyo yetu atuzungumzie, kwa sababu angetaka kuzungumza na sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunaendelea na yale mambo tumekuwa tukijifunza. Tulikuwa tunaangalia matangazo 10 ya Yesu Kristo ambaye alisema nilikuja. Kwa sababu ni vizuri tujue Yesu Kristo alikuja kufanya nini. Kulingana na yeye mwenyewe alisema vile alisema. Tumesoma wiki iliyopita, tulijifundisha tukiwa huko Rwanganga 1 mpaka 7, leo tunasoma 8 mpaka 10. Kwa hiyo ni masomo matatu ama mambo matatu ambayo mwenyewe alisema alikuja kufanya. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tutasoma la 8 ni katika Mathayo 20:28, Marko 10:45 na Yohana 13:14 na 15. Kwa hivyo Washiko utasomea na mimi pia nitasoma kwa Kiswahili. Kwa hivyo Washiko somee Marko 20:28, Mathayo 20:28, pia iko Marko 10:45.
20:28.
Somee hiyo.
O ta ũrĩa Mũrũ wa Mũndũ atokire gũtungatĩrwo, no atungatanĩre, na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ.
Amina.
Na rĩrĩ,
Mpaka hapo tu hiyo.
sawa.
Ati ni anazungumza na anasema alikuja kufanya nini? Akasema yeye alikuja si kuhudumiwa lakini kuhudumiana. Alikuja sio kutumikiwa, lakini yeye alikuja KuTumika. Alikuja kufanya kazi. Katika Yohana 13:14 na 15 anasema hivi. 14, Yohana 13:14 na 15 anasema hivi. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Sasa ni Yesu Kristo yuko duniani, na inaonekana kulikuwa na swali ama maswali mengi ambayo yaliibuka katika maisha yake, vile ambavyo yeye alijiendesha. Na hata ukiangalia vile alikuwa anajitaja, hakuna mahali isema unajua na mimi Mungu. Hapana, mimi Bwana. Sikilizeni vile mwalimu anasema, hapana. Kila mara hata akijieleza mwenyewe alikuwa anajiita mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni nini? Yaani ni mtu wa kawaida, ni mtu kama huyo mwingine. Alikuwa ameacha utukufu wake na akaridhika kuchukua utu wa mtu, kitu ambacho alikuwa kabla ya hapo hajafanya. Akaanza kutembea kama mtu, Eh? Ikafika wakati anaona njaa, anasema ah. Kuna wakati anachoka, anaona wacha nipumzike. Kuna wakati analala. Mambo ambayo kabla ya hapo alikuwa hana ujuzi. Hakuna wakati, si tunaambiwa Mungu vile aliumba siku ngapi? 6. Eh? Asubuhi hiyo siku inaisha. Asubuhi ingine anaumba kitu kingine. Akaumba, akaumba, akaumba. Alafu tunaambiwa siku ya saba, siku ya sita akamaliza. Akasema ah. Alipoangalia vyote ameumba akasema kila kitu ni kizuri. Siku ya saba tunaambiwa akapumzika kutokana na kazi zake. Si kazi zake zote, kazi hizo alikuwa anafanya ya uumbaji. Kwa sababu Mungu si wa milele. Kuna wakati basi atakuwa amepumzika sasa, amestarehe. Eh? Hapana, kila wakati yuko kazini. Hata Mwokozi Yesu alipokuja hapa akasema Baba yangu daima yuko kazini, hata mimi niko kazini. Sasa hapa akiwa hivyo akasema mimi nilikuja KuTumika, sio kutumikiwa. Na hiyo ni mambo ambayo katika maisha yake alikuwa anakazia sana. Mnakumbuka hata wakati moja tunaambiwa Yohana na Yakobo wana wa Zebedeo na mama yao hata akajiunga akawapatia nguvu, wakaenda kwa Yesu akasema tunataka kuomba kitu. Nini utatupa tukiomba? Akasema niambieni ni nini mnataka, nitawapa. Wakasema ni mama anasema ningetaka katika ufalme wako huyu mwana wangu akae kwa mkono wako wa kulia, mwingine wa kushoto. Akasema hawa lile jambo wameomba ni jambo ngumu. Je, watabatizwa kwa ubatizo wangu? Akasema watabatizwa. Je, watakunywa kikombe changu? Wakasema tutakinywea. Sema sawa, si mmekubali hiyo, mtakinywea na kubatizwa mtabatizwa, lakini juu ya kukaa mkono wa kulia na wa kushoto, hapana, hiyo iko nje ya mamlaka yangu. Baba, kuna wale amewekea. Na siku moja nikauliza, kwani ni nani hao wamewekewa hiyo viti viwili? Na sijui kama ilikuwa hapa na tukakuwa na mawazo tofauti. Yeye akasema kiti kimoja ni cha Musa. Mwingine hapana, kiti cha kwanza ni cha Elia. Mambo ni tofauti, si ndio? Mawazo ni tofauti. Mwingine labda angesema hapana, Ayubu. Si kuna watu. Lakini yeye mwenyewe ataamua. Na naamini tutashangaa. Labda hata itakuwa ni mtu hata hatujui, hata hatujamsikia. Si ndio? Kwa sababu Mwokozi alisema kwa yule ambaye amepewa mengi naye anatarajiwa mengi. Kwa hivyo hatujui. Bwana asifiwe. Sasa kuna wakati huu tunaongea sasa, tunaambiwa kuna sikukuu kubwa hii ya Pasaka. Aka sie ni mwalimu, anaitwa Rabi, ni mwalimu na anaitwa Bwana, na yote si anaitika, lakini hiyo akaweka chini, akakuwa ni yeye ataenda kwa mtu fulani mahali fulani, akamwambia sasa nimekuja, na sasa hiyo yuko peke yake, nataka hii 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 kwa sababu ya Pasaka. Ndio akiongea, akirudi kwa wanafunzi, siku ikifika, naambia endeni mahali fulani, mwende chumba cha juu, muulize kile chumba ambacho Bwana ameandaa. Kwa Kweli hiyo ni kazi ya bwana mkubwa kujua nini watu watakula? Si bwana mkubwa ni kusema eh? Kama gavana akisema atakuja Kigumo, ndiye anakuja na chakula? Hapana, si anasema nakuja na anakuwa amengojewa, lakini sio Yesu. Yesu ndiye anaenda anaandaa. Si unakumbuka hata kuna wakati mmoja alikuwa amechoka, akaambia wanafunzi, nyie endeni mtafute chakula. Na walipokuja na chakula, akamwambia mi tayari nimefanya nini? Nimeshiba. Ai, wanaanza kuulizana, hawamuulizi ulikula lini? Na tulikuacha hapa tu ni huyu tu mwanamke tunasikia anaongea, nani amekumpa chakula? Akasema hapana, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo katika Yesu tunaona KuTumika, na akaenda zaidi ya hiyo, kwa sababu tunaambiwa hata baada ya kula, tunaambiwa alichukua kama leso akajifunga, akachota maji, akaanza kuwaosha miguu. Hiyo kazi ilikuwa ya mtumishi wa hiyo nyumba, kasi mtumishi mwenyewe hii nyumba, kasi hivyo mtumwa. Ukiingia kelewa unasafishwa miguu, akawasafisha. Kufika kwa Petro, Petro akasema hapana, mimi huwezi ukaniosha, wewe ni Bwana. Sema hapana, wacha nikuoshe, kwa sababu nisipokuosha mimi na wewe hatuna ushirika. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa mfano. Tumesikia wakati mwingine akiwaosha? Hapana, wakati huo tu ndio tunaona akiwaosha. Akasema huu ni mfano nimewapa, ya kwamba hata nyinyi muwe mkifanya nini? Mkioshana miguu. Siku ya leo hatuoshani miguu. Kija kwangu, wadadu umekuja kwangu, siku kuosha miguu. Hapana, siku hizi hatuna hiyo. Lakini siku hiyo ilikuwa hivyo. Kuoshana mguu ni nini? Ni heshima. Zaidi ya hiyo ni KuTumika. Kuinama kuosha mtu mguu ni kumwambia umemthamini. Yeye alikuwa anatuambia tuthaminiane. Eh? Miguu ilikuwa na vumbi siku hizo, si ndio? Watu walikuwa wanasafiri kwa miguu, wamechoka. Sasa ukioshwa miguu unapumzika, unasikia starehe, si ndio? Hebu basi tuwe tukifanya hivyo. Si ati kwa sababu mimi ni mchungaji na ngojea nyinyi mnifanyie. Hata mimi naambiwa tufanyiane. Eh? Kama wakati nilikuwa sijisikii, mkanifariji. Wengine wakanitumia dawa, wengine wakatuma salamu, wengine wakakuja kuniona. Na mimi sikusema tu ni mimi, hata mimi nikisikia mtu ana nini, nina hiyo jukumu. Kwa hivyo Yesu alikuja KuTumika, hebu na sisi tujitoe KuTumika. Na tusione kama KuTumika ni kushuka, ama kama kushuka kutenda kazi ambayo si yako, kama ni vibaya. Nimeenda sehemu kama huku kwa kina Delisa, nikija kanisani mara moja nimenyang'anywa Biblia. Bana mchungaji, unabebewa Biblia eh? Ni heshima, si ndio? Na wanasema heshima si nini? Si utumwa. Lazima tutumike. Kwa hivyo tutumike ni sawa, lakini enda zaidi ya hayo, kwa sababu tunaona ya kwamba uongozi kama wale vijana walitaka, Yesu akasema uongozi wa kwangu si kama huo wa kutumikiwa. Yule ambaye ataongoza awe mtumishi, na yule atakuwa mkuu kati yenu awe mtumwa. Mtumwa alikuwa hana malipo. Mtumwa hata Hakukuwa na ati utamwambia asanti. Hapana, anajua. Na akikosa kufanya alikuwa anajua adhabu. Tuchukue hivyo, kwa sababu tunaambiwa hata Yesu ndivyo alifanya. Kwa hivyo nafasi hizo, si unaona vile wanapigania uongozi? Si tumeona? Kwa nini? Kwa sababu mtu anakupenda sana wadani, ndio anataka kukuongoza, akusaidie uishi vizuri. Nilisikia bwana mmoja ambaye alikuwa naitwa MCA. Tutoka hapa tunaenda hivi na akina Wajuma siku moja tumetoka ushirika. Ilikuwa ushirika. Kufika mahali tu si mimi unajua natembea miguu yangu ni mirefu na nimezoea kutembea. Nikawapita. Kuangalia siwaoni. Nikaona wamesimama mahali. Nikashindwa kwani iko tatizo. Nikarudi nyuma. Nikakuta ni mazungumzo. Kasikia bwana mmoja akiwaambia, unajua ni watoto wenu, mimi mke wangu, watoto wangu wanakaa vizuri sana. Ni watoto wenu nilikuwa natafutia maisha. Si mimi nimekaa hapo. Kashindwa, huo si ni upuzi anaongea. Wakati alikuwa anafanya kampeni aliyowaambia hivyo. Nisimame hapa kampeni, nataka usimame MCA niwaambie mimi nataka kusaidia watoto wenu. Mimi watoto wangu wamesoma, wanakaa vizuri, wanakula vizuri, mke wangu anavaa vizuri. Nitapata kura? Si mtaniambia endeni basi, enda ukapigiwe kura na hao watoto wako, si ndio? Lakini huo ndio uongozi, na ni jambo la kusikitisha hata kanisani uongozi unapiganiwa. Si umesikia ukipiganiwa? Si umeona watu wanaenda wamebeba rungu kanisani? Kwa sababu ni lazima upande wetu uongoze hii kanisa. Lakini hapana. Mtu akiipata kiti fulani anasikia hicho kiti kiko juu, anakiona ai, si amekikaribia. Sasa kinakuwa na utamu zaidi, kinavutia zaidi. Na anaona kweli hii inaweza. Si ndio anafanya? Simeona watu tu, mtu anaamka asubuhi anasema nitasimama rais wa Kenya. Hata wacha rais mwingine anasema nitasimama MCA, si ndio? Na watu wanaanza kumuita nini? Mheshimiwa. Na ukiitwa mheshimiwa si unanunua supu. Mwishowe kura zikihesabiwa unakuta watu wengine akiwa na 5,000, 10,000, mwingine ana 132. Sasa hivyo ndivyo ubaya imekuwa hata kwenye kanisa. Vyeo vya kanisa ni vya kupiganiwa. Na utaratibu wa kanisa, watu wanataka kuwa katika huo mlolongo. Awe katika huo si mlolongo, msafara wa uongozi. Lakini Yesu anasema KuTumika ndiyo muhimu. Kwa hivyo tunaambiwa nini ama anatuambia nini? Tuelewe. Tunapoingia kwenye kanisa na tunapoamini Yesu, kitu cha kwanza ni uhusiano. Mimi na Yesu. Nikija kwa Yesu, anatafuta uhusiano. Kwa sababu anataka tuwe na urafiki. Si ndio tunaambiwa Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu. Upendo. Si ukipenda mtu unaona nataka akupende. Na mkipendana mnaenda pamoja, si ndio? Upendo kwanza, uhusiano. Na basi kama tumempenda Yesu na tuna uhusiano na yeye, huduma sasa ambayo inahitajika inapaswa kuwa huduma kama yake. Kama kuna maneno Yesu hakutumia, mimi nisikuwe wa kutumia hilo neno. Amen. Kama kuna lugha Yesu hakutumia, kuna mahali Yesu ulisikia akijigamba ati mimi, Mnajua mimi ni nani? Siku ya leo si wanasema eh? Mnacheza na mimi, mtaniona. Nimesikia mkiambia wengine nitawanyorosha. Sasa Yesu, kuna mtu alitisha? Hapana. Si hata viongozi wa wale wanaingia wanatutisha. Wewe umemchagua lakini unasikia akiongea anakutisha. Nakwambia wewe utaona. Upende usipende. Hapana. Alikuja KuTumika. Basi hebu tutafute katika yote utumishi. Na hebu tuchukie na tuwe tunapinga jambo ambalo linaitwa faida, kufaidika. Iwe kama ni pesa, iwe ni mali, iwe ni njia yoyote ya faida. Tusitafute faida katika huduma. Ati kwa sababu sasa mimi ni mchungaji nijue sasa ai nitakuwa nakula nyama. Nilisikia ati mchungaji mmoja alisikia akisema, ukiwa na watu kama hao bwana, utakuwa unakula nyama unaoga nazo. Mashiko. Unasikia mhubiri ati unakula nyama unaoga nazo. Hiyo ni huduma ama ni nyama?
Hiyo sio huduma.
Si huduma. Huduma ni kuhudumu. KuTumika ni kufanya. Kwa hivyo tusiwe ya kwamba ati tunataka cheo kanisani ndio tuwe tukiambia we wadani era hau ukai na guku ndimwire. Hapana. Hebu tuhudumu, tuwe ni sisi wa hiyo kazi inatakikana kufanywa, ni sisi tuko hapo tukifanya. Tukiona mtu anahitaji huduma tunamhudumia. Mtu anahitaji kufarijiwa tunafarijiana. Hiyo ndio huduma. Simesikia tukienda kwa mazishi, wahubiri waende pale, na unaona wahubiri wanakula chakula tofauti na wengine. Umeona kitu kama hicho? Yesu kuna mahali Bashiko, unakumbuka nikiuliza mahali hilo swali, ni wapi Yesu ulisikia yeye ati chakula chake ni tofauti?
Ndio.
Si hata wakati mwingine alipatia watu chakula na huku usikia akikula yeye. Lakini sasa huduma imekuwa wacha niingia hapo nihudumiwe. Nikiitwa muhunjia nafurahi. Wewe muhunjia nasikia vizuri. Kama mimi ni muhunjia nifanye nini? Nijue ni kuhunjia. Sio zaidi ya hapo. Na hiyo ndio Yesu akasema KuTumika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tukisoma tusipoelewa hivyo, tuwe sisi niyo tunatafuta, tunaambiwa tutakuwa tunaongea tu huko. Washiko, nisikia ukiongea ati kwa hiyo huo mji kuna Getuamba Na kuna mji mahali pa kupumzika. Kwa hiyo itakuwa tu ni ndoto, kwa sababu tayari tumelipwa hapa. Yesu alisema hivyo, tusipochunga huduma yetu tutalipwa hapa na ishie hapa. Tukienda huko tunakutana kwa bahati, kama jina liko katika kitabu cha uzima, tunaingia lakini hatuna kitu. Si tumeambiwa hivyo?
Hata Biblia kuna mahali inasema hivyo.
Ati utaingia tu ukue wewe umeokoka tu hivi.
Kuna wengine malipo yao iko hapa duniani.
Si ndio? Ni Yesu mwenyewe alisema. Na ndio sababu hakutamani malipo. Kuna mahali ulisikia akichukua sadaka?
Hapana.
Hapana. Ama akisema hapa. Lakini wa leo fanya nini? Mhubiri hapo na nini? Si ni mhuduma? M-Pesa namba ndio ya kwanza. Kabla uongee na mhubiri kwanza wewe umefanya nini? Umetuma. Sasa ukituma ndio utapigiwa simu. Ndio Washiko, unataka nini? Na unamwambia, alafu naye anaona. Washiko, Ukiniambia uko na nyumba yako imekwama, alafu na mimi nione nyumba imemalizika, si ni yako? Sitaamini nimeona nyumba yako, lakini kwanza umelipa. Hapana, huduma ni kuhudumu, tuseme malipo ni baadaye. Bwana asifiwe. Haya basi, Zaburi 86:11 inasema hivi: E Bwana Mungu, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako, moyo wangu na ufurahi kulicha jina lako. Umeona, mambo yote ni sio mimi. Anasema njia yako, kweli yako, jina lako. Hiyo ndio tunafuata tu hiyo. Mimi siko, hayo mengine yote ndio naona na ndio natafuta, ya kwamba nikifanya kitu ni jina lake natukuza. Kani chochote nafanya kweli yake ndio natumia, si yangu, si ujanja wangu, kweli ya Mungu ndio nazungumza, na njia ambayo niko saa yote niwe njia yake. Amen. Hiyo ndiyo maombi yangu na ndiyo ilikuwa maombi ya mwandishi wa Zaburi. Yesu mwenyewe akasema Yohana 12:26, mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Unaona ni nini? Kile kitafanya tuheshimiwe na Mungu ni utumishi, si vyeo, ati vyeo na ukubwa na mambo mengi. Hapana, ni ya kwamba mahali ye yuko na sisi tuko, mahali hayuko ole wetu tukipatikana. Bwana asifiwe. Makanisa mengi kitu muhimu sana kinatajwa ni pesa. Ndipo hapa nimeandika pesa na uzalishaji wa mali inakuwa saa yote baraka. Si unaona watu wakiingia kanisa ni nini wanataka? Baraka. Baraka ni nini? Pesa, eh? Si ndio? Hapana. Baraka ya kweli ni kuwa pamoja, kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, mengine yote yanafuata. Si ndio tumeambiwa Mathayo 6:33, ufalme wa Mungu kwanza, mengine yote tutazidishiwa. Kwa sababu tumeongea mambo ya furaha ya mbinguni, lakini hapa duniani tukiwa hapa duniani tunaweza tukapoteza nafasi nzuri kwa na malimwengu, mali ya ulimwengu, mambo ya ulimwengu, mambo ya ulimwengu ndiyo hayo yatatushika, ya kwamba tukitoka hapa hatuna kitu, tulimaliza yote wakati wetu kufuata. Wadana akakuwa sabasaba yote yanajulikana, mpaka hata ukifika Kamahuha wanajua Wadani kwa sababu wa vilivyo tajiri, lakini kwa Mungu hana kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, ya pili ya 9, Mathayo 20:18-19. Utatusomea hiyo Shiko.
20, Mathayo 20.
18 na 19.
Twambata Jerusalemu, nake Mũrũ wa Mũndũ nĩakaneanwo kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na aandĩki-marũa, nao nĩmakamũtuĩra ituĩro rĩa gũkua.
Ati
Na mamũneane kũrĩ andũ a Ndũrĩrĩ mamũnyũrũrie na mamũhũre na kĩboko kĩ njaaga na mamwambe mũtĩ igũrũ, nake mũthenya wa gatatũ nĩakariũkio.
Ati anaongea mambo ya mahali panaitwa Yerusalemu, si ndio? Na katika Marko 10 Nitasoma na mimi mistari 33 na 4 inasema hivi, akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku 3 atafufuka. Yaani Yesu ndiye mwenyewe anasema, mimi nimekuja kusulubiwa, nimekuja kufa, nimekuja kufufuka. Na tunaambiwa alijua Yerusalemu, ya kwamba Yerusalemu kwa Kiswahili inaitwa wati, alikuwa na kitu inaitwa miadi. Miadi ni kwa Kiingereza inaitwa appointment, eh? Ni mkutano. Kulikuwa mkutano unamngoja Yerusalemu. Na nani? Na watu wanaitwa wakuu wa makuhani, makuhani wakuu, na watu wanaitwa waandishi. Na hao watu daima wamekuwa wakimuinda kwa sababu amekuja na akazungumza ukweli. Si yeye mwenyewe amezungumza akisema mimi ni mimi kweli. Kwa hivyo akizungumza kila wakati ni kushindana na yeye, kwa sababu wana vile wanataka kuamini Mungu, kuna vile wanataka kumfuata Mungu, lakini yeye ametoka mbinguni kuwaonyesha. Kwa hivyo wanashindana na yeye kwa sababu anawaambia nyinyi ni wanafiki tu, mnajifanya wazuri lakini ndani hamko wazuri. Kwa hivyo wakamchukia, wakashindana naye, na mpaka makuhani wakaanza kumwogopa kwa sababu watu wengi wanamfuata. Lakini katika hayo yote tunaambiwa yeye akalenga Yerusalemu, ijapokuwa alijua yale yanamngoja. Kwa nini? Kwa sababu lilikuwa kusudi la Mungu. Kama leo nikikuuliza kusudi la Mungu na maisha yako ni gani, huwezi ukajua. Sio unajua tu saa hii eh? Vile unajihisi. Sasa mimi tangu ile wakati nilikuwa mgonjwa juzi, sina nguvu, nikitembea kidogo nasikia nimechoka, lakini naendelea kupata nguvu. Lakini labda kabla niwe mgonjwa ningekuwa nikisema ikifika tarehe fulani nataka nifanye nifanye nifanye, si ndio? Siku moja nikaamka asubuhi nikashindwa kutembea, na usiku nimelala vizuri, malaria imenishika na nguvu. Sasa Yesu hakuwa na shida ya malaria, alijua nini iko mbele na akaelekea huko. Kwa nini? Kwa sababu huu uamuzi wa yeye kuuawa na kuzikwa na kufufuka ni jambo lilikuwa limepitishwa katika makao ya Mungu mbele kabisa, na Yesu alikuwa hapo mshirika wa hayo mazungumzo. Kwa hivyo alijua yale yanamngoja. Kwa nini? Kwa sababu tukisoma Ufunuo 5:10 mpaka 5:9 na 10 nasema hivyo. Nimesema ya kwamba huo uamuzi ulikuwa umefanywa mapema sana. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Bwana Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Bwana Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Umesikia ya kwamba ulichinjwa ukamnunulia Bwana Mungu Kwa damu yako watu. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumepotea katika dhambi. Tulikuwa hatukubaliki. Watu kila aina, dunia mzima. Kuna wakati hapa tulikuwa tunazungumza kuhusu kanisa moja, niliwaambia niliona video yake iko India, ya Wahindi. Kanisa wakati huo ilikuwa na watu 120,000. Kanisa moja. Ibada wanaanza saa 9 ya usiku ya asubuhi, wanaenda mpaka saa 9 mchana. Ibada inaanza, ibada baada ingine, ibada baada ingine. Watu wengi Wahindi.
Christian
Kanisa, nasema kanisa, sisemi msikiti ama hekalu zao, nasema kanisa.
wanahubiri
Kanisa ya Yesu Kristo.
hapo
Kanisa, hakuna kanisa zingine hizi.
India,
Hizi mnasikia wakisema kanisa si kanisa. Ati kanisa, si mnasema ati kanisa ya shetani.
unasema hivi.
Hakuna kanisa ya shetani. Shetani hawezi kakuwa na kanisa. Shetani ni giza tu. Kanisa ni kusanyiko la waamini katika Yesu. Hiyo ndiyo kanisa. Ingine itakuwa msikiti, ingine itakuwa hekalu, Ingine itakuwa sijui ni mlima, si ndio? Ni kanisa la Wakristo. Wameokoka. Wamejazwa Roho ule ambaye unaongea naye. Walinunuliwa hivyo. Hiyo ndio ilikuwa bei ile peke yake ingekubalika kwa Mungu. Damu ambayo haina maswali. Si tulisoma habari za Musa na sheria zile watu walipewa? Ukifanya hivi utafanya hivi, si ndio? Utachukua mbuzi sijui wa miaka mingapi, utachukua kondoo, si ndio? Utaenda kutoa dhabihu. Lakini tukisoma katika Waebrania tunaambiwa hiyo haingeweza kutukomboa, kwa sababu saa yote unafikiri dhambi. Ukienda ukosee unajua mbuzi. Si hata utasema hiyo ni mbuzi tu na si mbuzi niko nazo. Kwa hivyo tunaambiwa kwa dhamiri ya dhambi haingeweza kutuokoa. Wewe fikiri umetenda dhambi, alafu unachukua ndama inaenda inachinjwa, inachomwa, samehewa. Mavumbi yake yakichomwa, mavumbi watu wananyunyiziwa na damu. Unaambiwa sasa dhambi zako zimekwisha. Wewe fikiri ni mimi nimetenda dhambi, alafu ng'ombe anakufa kwa sababu yangu. Sasa ikakuwa ni mtu atakufa, na ndio Mungu akafanyika mtu. Kwa hivyo alikuwa hana uoga, alikuwa hana wasiwasi akisema naenda Yerusalemu. Sasa tunaambiwa nini? Lazima tuelewe. Lazima. Semi labda, si labda, ni lazima. Na tukubali ya kwamba huo ubadilishaji ulifanywa. Yesu akachukua damu yake. Si alimwaga damu msalabani. Baadaye si alikufa. Kabla afufuke kuna mtu alikutana naye? Walikutana na nani kabla afufuke? Arudi huku. Nimesahau? Walikutana na Maria Magdalena. Si ndio? Akamwambia hapana, usiniguze. Bado sijafanya nini? Sijaenda kwa Baba. Usiniguze. Na hapo ndipo alichukua damu yake mwenyewe. Ile imemwagika msalabani, anakufa na anaibeba na ikakubalika. Sasa huyo ni yeye tunasema mwana kondoo wa Mungu. Tuelewe huo ubadilishaji ndio unafanya na sisi tunabadilika. Wadau mnasema mlikuwa mmepigwa sana na mmeanguka.
Kitu ambacho akina Gibson sasa wameepuka, kitu mi niliepuka kwa sababu hata mi niliokoka nikiwa kijana. Hayo yote yalilipwa. Na ndio sasa mimi niliposema nimeokoka sikuelewa, hata sikusikia ati mara moja nimebadilika, hapana. Lakini polepole nikaenda nikibadilishwa, ya kwamba sasa kuna kitu najua hicho nikifanya najua nakosea na sitafanya. Ndio sasa tukahamishwa. Baada ya kubadilishwa tukahamishwa, kwa sababu kwa kuwa sasa sisi si watu wa huku. Tukahamishwa kutoka kwa ufalme wa giza tukaletwa kwenye ufalme wa nuru. Na huo ufalme wa nuru ndio ufalme wa Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo lazima saa yote tutangaze huo ufalme wetu, na lazima saa yote tukiri. Tukitoa ushuhuda, mtu anasema mimi nimeokoka, na si kuokoka, nimeokolewa, si ndio? Na nimeokolewa na nani? Na Yesu. Wakati alienda Yerusalemu na akakufa kwa kusingiziwa maneno ambayo hakuwa ya kweli, lakini Mungu alikuwa na kusudi, kwa sababu kuna wezi waliuawa na yeye. Hao damu hiyo ya hao wezi kweli ingelipia mtu, hata kama ingepewa kwa Mungu. Mwizi, damu ya mwizi huyo ameuawa. Ndio sababu ikakuwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu safi, damu ya Mungu mwenyewe kuja kuchukua utu. Vile tunaambiwa katika Waebrania, akajaribiwa, akapitia yote tunapitia maumivu. Hata kuna wakati alikuwa anasema hata moyo wangu umeumia, nasikia ni kama nitakufa kwa sababu ya kusongwa na mwili na mawazo. Na hisia nyingi zinapitia katika akili yake na katika mwili wake, mpaka anashindwa, anasikia ni kama atakufa. Lakini tunaambiwa naye Mungu katika wakati kama huo anatuma malaika wanamfariji, wanapoa nguvu. Malaika hawa hata leo wako. Amen. Isaya 53:11 tunasema, tunaona hivi kuhusu, tukimaliza hiyo habari za yeye kusulubiwa, kufa na kufufuka. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kurithika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Amen. Yaani akachukua kwa sababu yeye alisumbuka bure kwa makosa hakuwa nayo. Ndio alipoenda kulipa na kusimamia, akasema ni kwa sababu ya hawa. Mungu akasema ni sawa, imekubalika. Yohana 12:27 mwenyewe anasema hivi maneno yake: sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini kwa kusudi hili nilivyoifikia saa hii. Ati mpaka hapa nimefika kwa sababu nifike hapa ndio nifanye kile ambacho hakuna mwingine anaweza kafanya. Amen. Tushikilie daima kukiri huko. Yesu alikuja, alikufa, alisulubiwa, akafa, akafufuka. Anaishi milele ili na mimi niweze kuishi milele na yeye. Amen. Ya tatu na ya mwisho katika mafundisho haya, Yohana 18:36 mpaka 37. Yohana 18 nitasoma 36 mpaka 37.
Inasema hivi 36. Wacha nianze 33. Yohana washiko 18 36 37.
Johana
Hebu tusomee ndio.
18
Ati
18 cigana?
36, 36. Anza 33
33.
mpaka 37 ni sawa.
Tondũ wa ũguo-rĩ, Pilato agĩcoka nyũmba-inĩ ĩrĩa ya gũcirĩrwo, agĩĩta Jesũ akĩmũũria, "Wee nĩwe mũthamaki wa Ayahudi?" Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, "Ũkũũria ũguo wĩrĩtwo nĩ ngoro yaku mwene, kana nĩ andũ angĩ makwĩrire ũhoro wakwa?" Nake Pilato agĩcokia atĩrĩ, "Kaĩ ndĩ Mũyahudi niĩ? Anga ti rũrĩrĩ rwanyu na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makũneanĩte kũrĩ niĩ? Nĩ atĩa wĩkĩte?" Jesũ agĩcokia atĩrĩ, "Ũthamaki wakwa ti wa na gũkũ thĩ. Ũthamaki wakwa ũngĩrĩ wa gũkũ thĩ, andũ akwa mangĩrĩ kũruta mbaara ndikaneo Ayahudi, no rĩrĩ, ũrĩa kũrĩ, ũthamaki wakwa ti wa na gũkũ. 37.
37.
Tondũ ũcio Pilato akĩmũũria atĩrĩ, "Anga ũkĩrĩ o mũthamaki wee?" Nake Jesũ mũthamaki we Jesũ agĩcokia atĩrĩ, "Wee nĩwoiga, amu ndĩ mũthamaki. Nĩkĩo ndaciarirwo na nĩkĩo njũkĩte gũkũ thĩ, atĩ nduĩke mũira wa ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro ũrĩa wa ma-rĩ, mũndũ o wothe waguo nĩaiguaga mũgambo wakwa. 38.
Mpaka hapo tukinye hapo. Sasa Yesu alikuja, kusudi yake moja ni kukiri ama kutangaza ufalme wake. Tumeambiwa vile imekuwa. Sasa ameshikwa, wameenda na wametoa mashtaka mengi mengi. Na sasa hapa tumesoma ni yeye wanakabiliana na Pilato. Pilato ni yeye liwali ama ni yeye governor wa hiyo eneo la Israeli. Na amesimama hapo. Anamwambia, "Hey, wewe ni mfalme wa Wayahudi." Unaona vile Yesu amemjibu? Si kwa ukaidi, ni kwa sababu anajijua yeye ni nani, si ndio? Haogopi. Akamwambia, ni wewe umefikiri hivyo ama umeambiwa? Ni mtu amekuambia? Akamwambia, ai, kwani mimi ni Myahudi unaniuliza hivyo? Si hawa ndio wenyewe wamkuleta hapa Wayahudi? Ndio akasema, ufalme wangu si wa hii dunia. Ufalme wangu ni wa kweli, ni kuja na kutangaza ukweli. Pilato akamwambia, la, nataka kusema wewe ni mfalme? Akasema, wewe mwenyewe umesema mimi ni mfalme, na kweli kwa kusudi hili nilizaliwa ili niweze kutangaza na nikakuja huku. Sasa kesi yake nafikiri iliishia hapo, si ndio? Amesema yeye ni mfalme, lakini ya huyu na yeye akisikia vile amejibiwa akachanganyika. Umewahi kusikia hakimu akichanganyishwa na mambo? Yeye mwenyewe haelewi ni nini anauliza, anauliza jibu ile anapewa hajui maana yake. Kama hujasikia, ni yeye huyu anaitwa Pilato. Sababu huyu mtu anamwambia, ndio mimi ni mfalme, hata kwa sababu hiyo nilizaliwa, lakini nimekuja kuongea mambo ya ukweli, kutangaza ukweli.
Tunaambiwa Pilato akauliza ukweli ni nini? Lakini ni jambo la kusikitisha, hakungoja kujibiwa ukweli ni nini. Sijui kwa nini. Nafikiri na ndipo hapa nimesema akakosa nafasi ya maisha kuambiwa ukweli ni nini, na yule anamwambia ukweli ni nini, ukweli ni nini, ni kweli mwenyewe. Ati nini? Kweli ni mtu. Akakosa hiyo nafasi kwa sababu alipouliza mara moja kabla ijibiwe akatoka. Na si ndipo huyu alienda akamwambia huyu mtu sioni makosa yake, kwa sababu kama amesema ufalme wake ni wa kweli na mimi sijui kweli ni nini, eh? Na yeye amekuja kutoa ushahidi nini na si wa hii dunia, makosa iko wapi? Wewe fikiri, si Kenya kuna rais? Je, mimi nikijitangaza rais wa Kenya iko tatizo, si ndio? Eh? Nitaruhusiwa? Niweke pale kwangu State House. Lakini nikijitangaza rais na niseme mimi ni rais lakini si wa hii dunia, si huku Kenya, kwa sababu aliambiwa ufalme wangu si wa hapa, ni wa mbali sana na wewe. Kuna mtu ataniuliza nini? Na mimi nasema mimi ni rais, lakini ule atanisikia mimi nitamwambia. Akaambia hapana, wewe unajua lazima wamumalize, tutasema umeruhusu mfalme mwingine. Si labda hapo aliogopa kazi yake, sijui, hatuambiwi, lakini alikosa nafasi. Kama tu angegoja dakika ingine moja amwambie ukweli ni nini. Sababu ukweli aliuliza ukweli ni nini na akaenda. Nafikiri aliogopa kuambiwa ukweli. Si hata mke wake alikuwa amemuonya, damu ya huyu mtu achana nayo, lakini hakusikia. Sasa tunaambiwa aje? Mtu yuko na anatafuta, auliza ukweli ni nini, wako na kweli mwenyewe, lakini angoji jibu. Nafikiri umeenda kwa daktari akwambie tatizo lako, umuulize hiyo ni nini na uende. Eh? Akwambie wewe Wadan, tatizo lako ni hivi, inaitwa hivi. Uulize hiyo ni nini na uende. Si umepoteza nafasi kubwa? Hivyo ndivyo alipoteza. Lakini hata hivyo sisi tuna somo hapa, hatupaswi kuogopa kuzungumza habari ya ufalme wa Mungu na kualika watu kwenye huo ufalme, kwa sababu huo ndio ufalme wa kudumu na ndio ufalme wa milele. Sisi tayari tumeona uzuri wake na tunaambua hata yale tumeona ni kidogo, hata haiwezi, hata hatujawaza, hata hakuna mwanadamu amewahi kuwaza kwa moyo wake, hata kwa akili yake kuweza kufikiri ufalme huo utakapofunuliwa jinsi ulivyo. Hebu basi tusichoke. Nafasi yoyote tunayoambia watu habari ya ufalme, mahali mtu mnakutana, jiso nikiwa shule, utasema kitu hata mahali hujaulizwa unasema hapana, ufalme ule mimi nafuata hatufanyi hivyo, si ndio? Simewaambia ufalme gani hapa na hiyo utamalizia hapa chini, na sisi hatungoji hapa, hapa tunapitia. Basi tuwe hivyo, kwa sababu Warumi na tuna haki kutosha kukiri ufalme huo. Vile alisema ufalme wangu, na sisi tunasema ufalme wetu.
Kuna watu wanaitwa washikadau. Eh? Sisi ni washikadau halisi. Si tunajiitagwa shareholder kwa chama. Sasa hii chama ya Yesu sisi ni shareholder. Kwa sababu katika Warumi 8:16 tunaambiwa hivi: Roho Mtakatifu mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Bwana Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Bwana Mungu, warithio pamoja na Yesu Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kwa hivyo mateso yakija tukiwa vitani, tuvumilie, si ndio? Tufurahie. Tukiona mateso hakuna, tujue kuna makosa mahali fulani, si ndio? Ati sasa mambo yote ni starehe? Hapana, tujue iko kasoro. Kwa hivyo kuna ufalme unatungojea, kuna huo ufalme ndio Yesu alikuja kupigania na kupigania, kwa sababu watu ambao walikusudiwa ufalme kufurahi na Mungu walikuwa tayari wametekwa na dhambi na shetani. Akakuja na ndipo akasema amekuja kuharibu kazi zote za shetani, na katika hiyo kukaribu hizo kazi zote za shetani kutufungua sisi. Basi Mwanzo 12:3 inasema hivi: nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ni Bwana Mungu akiongea na Abrahamu, na anaongea kama mfalme wa vyote. Ndio sababu anasema mimi nitawabariki wakubarikiwa, yaani wote niko na mamlaka juu yao, naweza kufanya chochote kizuri ningetaka kufanya kama wataniruhusu. Wakikataa nitawalaani na nitawatupa, nitawatoa. Yohana 17:5 inasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Yohana 17:5. Ya kwamba kuna utukufu Yesu alikuwa ameacha akakuja, na huo utukufu ni wetu, tumeipokea, alitununulia. Hebu basi nafasi yote tuko nayo katika mambo yote tunafanya, tutangaze ufalme huu. Yesu Mungu anatutegemea sisi, ni jukumu kubwa, tusione haya. Wewe fikiri, hata sitasema rais, gavana wa Murang'a aniite aniambie, sasa nataka kukupa kazi, we utakuwa msaidizi wangu katika mambo yote, mahali nitakutuma utafanya utaniambia. Wewe fikiri niende sijui wapi, kuna mtu atakuwa naogopa kumwambia mimi ni nani, eh? Naenda nikienda kwa nini, kuja kwa hawa polisi natoa kitambulisho changu, si ndio? Nataka kuona OCS. Kwa nini? Kuna mambo fulani nataka tuzungumze naye. Ananiambia hapana, tuambie sijui nini. Natoa kitambulisho namwambia hichi ndio kitambulisho changu, si ndio? Tusifiche kitambulisho chetu, ushuhuda wetu saa yote tunasema mimi ni wa huo ufalme, na ndio sababu niko hapa kutumikia huo ufalme. Ndio nikitoka hapa duniani ufalme wangu unaningoja.